Kujipata gizani tena. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, siku chache kabla ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA kutangaza bei mpya ya mafuta, kuna shinikizo za kutaka bei hizo kupunguzwa. Kituo cha sheria kimewasilisha kesi mahakamani kuzuia serikali kuongeza bei za mafuta, huku kikidai kuwa serikali imeshindwa kudhibiti bei ya mafuta na kusababisha dhiki kwa Wakenya, huku bei ya lita moja ya mafuta ya petroli kwa mara ya kwanza ikizidi shilingi 200. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa ameitaka serikali kushughulikia suala la gharama ya maisha na vile vile kupunguza bei ya mafuta, kwani Wakenya wengi wanaumia. Akizungumza baada ya kufungua afisi ya chama cha DAP eneo la Kapkangani, kaunti ya Nandi, Wamalwa amesema kwamba bei ya kimataifa ya bidhaa za petroli imekuwa ikipungua ilhali bado bei hiyo iko juu hapa nchini.
Tulikuwa na $97 per barrel, mimi nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Wakati huo tuliweka mambo ya subsidy kwa mafuta ili mwananchi wa Nandi asiumie. Lita ilikuwa shilingi 159. Mafuta ikitoka nje ilikuwa $97 per barrel. Hivi sasa tunavyoongea, watu wa Kapkangani, mafuta duniani imeshuka, it's at its lowest. Sasa ni 69 shillings per barrel. Na kwa nini Tanzania mafuta inashuka? Mataifa mengine mafuta inashuka, na Kenya, ndugu zetu wa Kenya Kwanza hawataki kushukisha mafuta. Jamani, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Alafu Kimani Ichung'wah anaambia Bwana Raila Odinga, vile Raila amesema Kajiado mafuta ishuke by 50%. Inawezekana haiwezekani? Mimi nimeongea Webuye, nimesema as the crude oil prices come down globally, tunataka oil prices, fuel prices Kenya zishuke pia. Tuko pamoja? Na hatutaki watu waambie watu wa EPRA ati wameshukisha shilingi 5. Hapana. Bomas walisema eti wanaweza toa tu shilingi 3 kwa mafuta taa peke yake, ili hali wao Kenya Kwanza walipopitisha Finance Act wakadouble VAT on fuel kutoka 8% hadi 16%. Hiyo ndio ilifanya watu wa Nandi bei ya mafuta Kenya ipande kuliko mataifa mengine. Sio vita ya Palestina, sio vita ya Israeli, ni ushuru wa Kenya Kwanza ndio umefanya mafuta itoke bottom.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo Jumatatu hii. Mtazamaji, tuende kwenye pumziko fupi, kuna taarifa.